Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa tunakutana, ikiwa ni siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumatatu ya tarehe 2, mpenzi mtazamaji, mwezi wa 7 mwaka 2018. Nikukaribisha katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambaye mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Moja kwa moja nisipoteze wakati nianze kuletea vichwa vya habari sasa, nikianza na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Tanzania Daima wanakuambia madude yaliyomng'oa Mwigulu, anakuambia utabiri wa Lema watimia na Pezito wamkaribisha uraiani. Habari hapo unaweza kukuta katika ukurasa wa 3. Alafu chini kidogo hapo anakuambia familia ya Zakaria yaibua mazito, mameneja wake wasimulia awe alivyomuokoa asitekwe. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu kwa juu hapo anakuambia Mhagama, msiruhusu siasa kuingilia dini. Pia anakuambia mtoto wa miaka 8 ajiunga na chuo kikuu Ubelgiji. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake hizi hapo, mpenzi mtazamaji, za mbele kabisa. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Raia Mwema. Raia Mwema mwenyewe anakuambia kashfa mpya IPTL, anakuambia Cardinal Pengo na mustakabali wa kanisa. Pia anakuambia hapa kusini kuna walakini, kaskazini kuna walakini na watawala wana walakini. Alafu hapo anakuambia Mfaransa Kaidian na njaa za kina ajibu. Alafu anakuambia hapa twendeni kusini, mkuu wa UN awalika marafiki. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Moja kwa moja nikamate gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe moja kwa moja nakwambia barua KKT ya mng'oa waziri, wanakuambia mtoto wa miaka 14 aruka ukuta kurejea alikoozwa. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapa nakwambia chanzo cha ajali ya roli kugonga haisi 3, anakwambia pongezi za bilioni 3 wabunge wanawake. Hilo ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja nikamate Mtanzania. Mtanzania anakuambia JPM amng'oa Mwigulu, Lugola achukua mikoba mambo ya ndani. Pia uteuzi naibu waziri wapya Profesa Mbarawa, Kamwele wabadilishwa, anakuambia Kailima aondolewa neki. Afu kwa juu hapo anakuambia serikali yazungumzia wanaofungua biashara nje. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Kwa chini kidogo hapa wanakuambia watu zaidi ya 40 wafariki kwa ajali. Mpenzi mtazamaji, kama utakumbuka siku ya jana waliripoti ni watu kama 20 hivi, lakini sasa wanakuambia wamefikia karibia watu 40. Ajali mbaya sana ambayo ilitokea mkoani Mbeya kule. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mtanzania. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine. Ni gazeti la Habari Leo ili hapo kama unavyoona hapo anakuambia Lugola amlisi Mwigulu mambo ya ndani. Wanakuambia jalada la miliki mabasi Zakaria Latinga kwa DPP. Wanakuambia waliohitimu JKT waitwa kwa RC Makonda Julai 6. Alafu anakuambia 20 wafa 45 wajeruhiwa ajali ya lori Hiace 3. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Nikamate moja kwa moja Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia JPM asuka kikosi cha ushindi, anakuambia mteua afande Lugola mambo ya ndani. Mbarawa Kamwele wabadilishana ofisi, anakuambia tume ya uchaguzi wapata bosi mpya. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Pia anakuambia Dawasco yaja kidigitali. Pia anakuambia Chadema yakimbiwa. Mpenzi mtazamaji, katika swala la Dawasco hapo anakuambia waje kidigitali, anakuambia yakamilisha kuhamia katika mfumo mpya wa malipo ya kiserikali. Pia nakwambia sasa wateja warahisishiwa zaidi kulipa ankara za maji kupitia simu za mkononi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Jamvi la Habari. Moja kwa moja nikamata gazeti nyingine ili hapa ni gazeti la Dira. Gazeti la Dira kama unavyoliona hapo nakwambia ripoti ya mamlaka ya bainisha dawa za binadamu sasa mbadala wa cocaine pamoja na heroin. Anakuambia mabilioni ya CCM yatumika kununua hisa binafsi. Pia anakuambia vitambulisho feki vya uraia vya zagaa mitaani. Ni baada ya njia za kuingilia kudhibitiwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Dira. Moja kwa moja nikamate Gazeti la Majira anakuambia Mwigulu atemwa mambo ya ndani. Ahadi ya mizimu ya Komba milioni 24 anakuambia katika chini hapa chini kidogo gazeti la Majira wanakuambia ajali yaua watu 20 ya jeruhi 45. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine la Uhuru. Gazeti la Uhuru anakuambia JPM apangua mawaziri. Anakuambia Mwigulu awekwa pembeni, nafasi yake yachukuliwa na Lugola. Profesa Mbarawa abadilishana wizara na mhandisi Kamwelwe. Pia hapa anakuambia hapa watu 20 wafa kwa ajali Mbeya. Anakuambia uchumi wa Zanzibar wazidi kupaa. Huyo ni Dr. Shein. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine la Tanzanite. Tanzanite kama unavyoona hapo nakwambia ajali yaua watu 20 Mbeya, majeruhi ni 48. Wanakwambia Mwigulu Nchemba nje Lugola kuongoza jahazi. Wanakwambia Mbarawa ahamishiwa wizara ya maji, Kamwelwe apelekwa ujenzi. Anakwambia Sima Kalima Mgumba Kusiluka Kingu Tamata Sokoine wa ula. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Tanzanite ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa ya juma ngapi, ya Jumatatu tarehe ya 2 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, baada ya muda kidogo kuanzia sasa nitakuletea magazeti ya michezo. Mpenzi mtazamaji, endelea tukana Mkatavi TV punde nakuletea magazeti ya michezo.